Milele kwa sababu alifanya dhambi. Na kuna point nataka uipate hapo. Shetani huwa anapambana na wewe hata ukiwa kitandani, ili unapokata roho pap akuchukue huo upande wake. Mapambano yalikuwa ni makali, anautaka mwili wa Musa. Lakini kuna jambo la kujifunza. La kwanza, shetani anao uwezo wa kujua umefanya dhambi lini. Maana ana malaika zake na wewe una malaika wa Mungu. Ukienda guest unaingia na wa shetani. Ukitoka Mungu analia, wewe na Roho Mtakatifu wanakuchukua. Kwa wale wako na wewe all the time. Ana uwezo wa kujua umefanya dhambi lini shetani. Habari njema ni kwamba hajui umeungama lini. Bwana asifiwe. Swala la kutenda dhambi ni lake, la kuungama ni la Baba yangu. Na shetani anafanana na wanadamu wengi ambao wanahesabia wenzao makosa. Huyu bwana alifanya hivi, huyu bwana zamani alikuwa hivi, huyu bwana alikuwa hivi. Wewe utaacha kwenda mbinguni. Ameungama, mwenzako ameshaungama. Na swala la kuungama kulingana na neema ya Yesu, hata sasa hivi tu nikisema Yesu nisamehe, tayari amekusamehe. Ndugu yangu, nataka kutangaza ya kwamba kila anayeungama dhambi yoyote, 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 dhambi yoyote mbinguni inafutwa chap, inafutwa chap, inafutwa chap. Shetani anaanza kukushtaki, huyu bado ni wa kwetu, huyu bado ni wa kwetu. Tunamwambia shetani na vibaraka wake, tumeungama na tunakwenda Kanaani. Ana uwezo wa kutuzuia kupitia damu ya Yesu. Shetani, shetani, acha kunifatafata. Unang'ania mimi ni mdhambi, mimi nilishaungama asubuhi ya leo, achana na mimi. Hiyo ni jana. Na shetani, leo ni leo, nimeshaungama. Na tusipokuwa makini, watu wengi kwa dhambi ya kuhukumu tutaenda motoni tukidhani tunamtetea Yesu. Kumbe huyu mtu alishaungama dakika 2 zilizopita. Na ndio maana ukiona mtu amefanya kosa, muombee ili atubu. Sasa angalia shetani limemiss target. Huyu wangu kashuka na vikosi vyote. Na ni matukio mawili shetani ameshuka mwenyewe na vikosi vyote. Ni hapo akililia mwili wa Musa na Gethsemani ambapo Yesu amekufa. Shetani alishuka mzima mzima kama hapa. Nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Shetani aliposhuka akaweka mashtaka. Baada hapo Yesu mwenyewe akashuka kwenye mlima Pisga mwenyewe. Biblia Roho Nabii inasema mwenyewe, Kristo mwenyewe pamoja na malaika wake wenye nguvu walishuka wakamzika Musa. Cha kwanza walimwambia achana na sisi. Yesu anaposhuka tu shetani mbio, malaika zake mbio. Yesu mwenyewe akachimba kaburi na malaika wakatoa udongo, wakatoa. Yesu mwenyewe akamweka Musa kwenye sanda. Alipo